Wa mashtaka ya umma Nordin Haji ametupilia mbali ombi la kuitaka mahakama kuondoa mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenoolkulal na washtakiwa wengine 11 na badala yake kuitaka kesi hiyo kuendelea.
Na gavana huyo alifunguliwa mashtaka miaka 3 iliyopita kwa kosa la kuilaghai serikali ya kaunti ya Samburu shilingi milioni 84 kupitia kandarasi ya kusambaza mafuta kinyume na sheria.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges analikunjua jamvi letu la NTV Wikendi Ijumaa hii.
Akifika mbele ya hakimu Thomas Nzioki, msaidizi wa kiongozi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti, alielezea mahakama kwamba afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ilikuwa imetoa ombi la kuitaka mahakama kuitupilia mbali kesi hiyo. Lakini baada ya majadiliano na mkuu wa mashtaka ya umma Nordin Haji, wameitaka kesi hiyo kuendelea na aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenoolkulal kujibu mashtaka ya kuilaghai kaunti ya Samburu shilingi milioni 84.
I have carefully considered the submissions of the applicant, who is the Director of Public Prosecutions, and it's an order by this court that the application to withdraw this particular case and charges against accused persons dated 13th October 2022 is hereby marked as withdrawn.
Kesi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenoolkulal na washtakiwa wengine 11 itaendelea. Inatarajiwa kusikizwa kuanzia Januari mwaka ujao.
This matter shall then proceed for its further hearing on its merits on the dates earlier on fixed. That's 15, the dates which we had earlier on fixed on the 15th of September. That is the 30th, 31st of January 2023. And again, the other block of dates will be on 1st, 2nd, and 3rd of February 2023.
Awali mkuu wa mashtaka ya umma alikuwa ametoa ombi la kufutiliwa mbali kwa kesi hiyo pamoja na kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 19 dhidi ya aliyekuwa mbunge wa Malindi na aliyependekezwa kama waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa. Vilevile kesi dhidi ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa shirika la usambazaji umeme nchini KPLC Ben Chumo imefutwa na DPP, ambapo Chumo alikuwa ameshtakiwa na ulaghai na kupata shilingi milioni 400 kwa njia ya udanganyifu. Kufutwa kwa kesi hizi kumezua hisia mseto, huku baadhi ya Wakenya wakidai kuwa ni kutokana na ukuruba walionao na Rais William Ruto. Aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenoolkulal alikuwa ameorodheshwa miongoni mwa wanaovimezea mate viti vya makatibu wa wizara na tume za utumishi wa umma chini ya serikali ya Rais William Ruto. Kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo kunaweza kumbana koo katika misingi ya uadilifu wake. Melita Oletenges, NTV.